Lakini nimefika mkoa wa Mara nikafufua magari yote ya serikali.
Ni sahihi.
Lakini pia hata hapa Mwanza orodha ya magari yaliyokuwa yamekufa sasa yaliyostahili kufufuliwa yamefufuliwa. Yale ambayo yanastahili kuuzwa tayari tushaweka kwenye orodha yauzwe ili tuendelee na maisha mengine. Lakini pili, katika mikutano yangu yote huwa nawasisitiza viongozi wote wa serikali kuwajali sekretari wake na dereva wake. Hata mimi huwa nasema dereva wangu huwa namuuliza, tunaenda kwenye mkutano, haki yako umelipwa? Nimelipwa. Naambia twende. Kama hajalipwa ni lazima nitoe sehemu ya posho niliyopewa ili kumpa dereva, kwa sababu kama mkutano tumeenda wote, kwa nini nilipwe mimi yeye asilipwe? Kwa hiyo nimefanya mikutano na halmashauri zote, na nafikiri wengine mlikuwepo katika mikutano yangu.
Ilemela tulikuwepo.
Ilemela mlikuwepo. Kwa hiyo nilichokuwa nasisitiza, hakuna mkubwa bila uwepo wa mdogo, na umuhimu wa kazi ya mwenzio utaiona pale ambapo huyo mtu hayupo. Kwa hiyo mara nyingi pia nawasisitiza viongozi mbalimbali angalau ndio maana hata mimi nina leseni hapo, unaona. Na ikifika saa 10 mimi dereva wangu huwa namwambia Yasini, naenda nyumbani. Mimi nachukua gari yangu Nissan Patrol napotaka kwenda. Hata Jumapili mimi nikialikwa kanisani huwa siendi na dereva wa serikali, kwa sababu madereva nao wanatakiwa wapate muda wa kujiandaa, kufua nguo zao, kukaa na familia zao. Kwa hiyo mimi napofika saa 10 muda wa ofisi ukiisha, halafu nikawa nimealikwa na Waislamu kwamba kuna kongamano huku, ninaendesha gari ya kwangu private, ninakwenda kwenye kongamano, simpigii dereva huko wapi. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie taratibu na sheria za muda wa kazi. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili ni muda wa mapumziko. Kwa hiyo nawasisitiza sana viongozi kuwa na private driving siku za weekend ili kuwapa madereva wao muda wa kufanya nini? Wa kufanya mapumziko. Na mimi nawafundisha kwa vitendo. Mimi hata mkuu wa wilaya akija nyumbani kwangu siku ya Jumamosi akiniambia, nikimwambia nampeleka hotelini, ninaendesha gari mimi, yeye anakaa hapa, ninampeleka. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wa kazi tunauzingatia na muda wa mapumziko kwa dereva lazima uzingatie. Mimi nimefurahi kwamba mmekuja, lakini swala la kuwa mlezi nimelikubali, ni obvious kwa sababu nina passion ya kusimamia jambo hilo, na kikubwa mno kinachoniumiza ni kwamba rasilimali za serikali zinaangamia. Watu wanafikiri kwamba tunaikomoa serikali kwa kuyalaza magari yasitembee, kwa kuyaweka magari muda mrefu kwa sababu ya shilingi milioni 1. Kumbe hawaikomoi serikali. Serikali ni sisi sote. Kwa hiyo pale unawakomoa walipa kodi na wewe mwenyewe ukiwemo ndani ya kundi la walipa kodi. Kwa hiyo pia ninawasisitiza madereva kuhifadhi na magari yenu vizuri, kuwa waangalifu, kutoendesha gari wakati unajua una stress. Hata bosi wako unamwambia, mzee, leo kwa nilivyo mimi uwezo wa kuhimili gari sina, ninaomba ruksa. Ni vizuri kusema ukweli. Lakini akiniambia kwamba nikimwambia tuondoke saa 10 usiku, anasema mkuu, nashauri twende saa 12. Kama hakuna jambo linalotufanya tuwahi, lau bora tutoke leo tukalale sehemu fulani.